Bwana, sasa hivi dada zetu kule kwenye Instagram wanazidi kuoneshana, wanazidi kutambiana mahekaru. Nikisema mahekaru namaanisha kwamba nyumba kali, au sio? Na unakumbuka juzi juzi hapa nimetoka kukuletea story ambayo inamuhusu mwanadada Official Lynn, kwamba na yeye baada ya watu wengi sana kuonekana kumcheka kutokana na kwamba dalali mmoja hivi ambaye alimpangisha kwenye nyumba ile ya kwanza alionekana design kama kuongea maneno ya shombo kwamba Official Lynn kaishiwa hela, hana pesa, anategemea wanaume, sijui ni nini, malaya tu, anapanga kwenye nyumba kali ambayo imemshinda gharama. Sasa Official Lynn baada ya kuona kwamba yule dalali kamwaibisha sana, akaamua na yeye aoneshe mjengo wake mkali zaidi ambao anaishi sasa hivi, au sio? Watu wakaanza kusema he, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Hamisa Mobetto naye anaona sasa kumbe sasa hivi ni shofu za manyumba. Sasa naye ameamua kutuonesha nyumba yake kali hatari. Narudia tena, nyumba yake kali hatari. Unakumbuka mwaka jana kuna skendo ambazo zilionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana huyu mwanadada kaishiwa kodi ya nyumba, anaomba misaada kwa watu, nyumba yake ile alikuwa analipia milioni 1 kwa mwezi, au sio? Kwa hiyo milioni 12 kwa mwaka, milioni 6 kwa miezi 6. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Hamisa Mobetto, mama yako alisema kwenye interview kwamba wewe kwenye hizo una madili ambayo yanakuwa na kuingizia milioni 30 kwa mwaka, unakosa milioni 12 ulipie nyumba yako, unaona? Kwa hiyo waliongea maneno fulani hivi ambayo ni ya shombo kweli kweli. Mama Dangote naye akaonekana kuposti vitu vya ndani na kusema kwamba jamani, nimeishiwa kodi ya nyumba, naombeni mnichangie kama msamaria mwema yupo, lakini kama yupo nirudi kwetu Kigoma. Watu wakasema kwamba Mama Dangote unamdhihaki Hamisa Mobetto na familia yake, eti umeishiwa kodi ya nyumba wakati wewe unaishi kwenye nyumba yako. Unaona? Lakini mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba Mama Dangote pamoja na Mama Hamisa wana skendo ya kuchukuliana mabwana, si unajua zile kipindi hapo vijana, sijui kipindi gani, lakini inasemekana kwamba walishawahi kuchukuliana mabwana, au sio? Sasa tuachane na hilo. Hamisa Mobetto, hii skendo kwa namna moja au nyingine ilimuumiza kwa sababu star kama yule aonekane kwamba hana pesa kulipia kodi ya nyumba. Mashabiki zake wakaanza kumwambia Hamisa, bwana, tafuta hela ununue nyumba yako, kwani unang'ang'ania ng'ang'ania kupanga wakati wewe una pesa, au sio? Unajua mashabiki wa Hamisa Mobetto wanaamini kweli huyu mwanadada ana pesa, yani wanaamini hivyo. Ni watu ambao wana imani sana na mtu ambaye wanampenda, au sio? Wanaamini kabisa kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ana pesa na akiamua muda wowote kujenga nyumba hashindwi. Kwa hiyo walianza kumng'ang'aniza kwamba Hamisa bwana, jenga mjengo wako bwana, kwa nini tukae tunazalilika, kwa nini tukae tunazalaulika, au sio? Sasa Hamisa Mobetto siku moja akaposti kwenye Insta story nyumba moja hivi kali kweli kweli, lakini ile nyumba ilikuwa ni kama vile haijamalizika hivi, au sio? Yani ilikuwa ni kama vile yani ameshahamia, lakini bado ilikuwa haijamalizika. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba he, ona timu Hamisa yote imehamia kwa Hamisa Mobetto. Yani watu wote mashabiki wa Hamisa wote wamehamia kwa Hamisa Mobetto, hata nyumba haijakamilika. Unaona, lakini ilikuwa ni nyumba fulani ambayo ni kali kweli kweli. Hiyo story inaweza kukuletea kwamba mwanadada Hamisa akatuonesha nyumba yake mpya, au sio? Lakini sasa hivi katuonesha nyumba tayari imeshamalizika. Ameweza kuposti kwenye Insta story yake mwanadada fulani hivi amazing kweli kweli akiwa katika mjengo wake. Sasa moja kati ya page kubwa ya udaku ambayo ni timu Hamisa, au sio? Ya hii page ni ya timu Hamisa. Ikaposti huo mjengo alafu ikaandika kwamba mama na mjengo wake Hamisa Mobetto anasema kwamba anawakumbusha tu hajapanga, kanunua milioni 600 cash. Da, wanasema kwamba ni mama na mjengo wake. Anasema anawakumbusha tu hajapanga bali kanunua milioni 600 cash. Unaona? Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba haswa, au sio? Kwamba ni kweli kabisa kwamba haswa. Anasema kwamba waambie madalali wenzako wamkome mtoto wa kike, au sio? Kwamba huyu aliye comment kwamba haswa ni dalali. Kwa hiyo akaja akaambiwa kwamba waambie madalali wenzako kwamba wamkome mtoto wa kike, au sio? Kwamba Hamisa Mobetto yeye hajapanga bali kanunua. Kuna mwingine akasema kwamba milioni 600 jumba la thamani sana, wakati kuna nyumba kali mpya za milioni 150. Unaona kwamba anasema milioni 600 mbona ni pesa ndefu sana, alafu hizo ni za kununua nyumba ya thamani sana. Anasema mbona kuna nyumba kali mpya ambazo zinauzwa milioni 150. Ya Hamisa Mobetto imekuwaje mpaka kanunue nyumba ya milioni 600? Akasema kwamba hizo hazina hadhi ya kukaa star bwana, yaani star anatakiwa kuishi kwenye hekalu, au sio?
Kwamba star anaishi kwenye hekalu na sio nyumba ndogo ndogo. Kuna mwingine akasema kwamba wenye akili wanasema kwamba wenye akili wanapalangana na madalali. Anasema kwamba wenye akili wanapalangana na madalali, ila huyu hapa anaona ameongea kinyume kwamba wasio na akili ndo wanaopalangana na madalali, au sio? Lakini wenye akili wanajenga nyumba zao. Maanake hili ni dongo moja kwa moja kwa Official Lin ambaye design kama yeye bado anahangaika na madalali wa mjini, au sio? Kwa sababu ndo hawa wanaomwaibisha na nini, kwamba ana pesa anategemea wanaume sijui nini, maneno ni mengi sana. Sasa huyu hapa anasema kwamba wenye akili wanaparangana na madalali. Kuna mwingine akasema kwamba ui, hizo milioni 600 kazitoa wapi? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba mnakujaga kuumbuka mkiumwa, mnaanza kupitisha bakuli la michango wampelekwe India. Unaona yeye kwamba wanakujaga kuumbuka wakiumwa, kuanza kupitisha bakuli la michango wapelekwe India. Kuna mwingine akasema kwamba munyanyua munyinya munyanyinya. Jamani, hii ni kwamba kanunua milioni 600 akafyonza. Manake sasa ameongelea kama vile mtu anakubeza vile, au sio? Kwamba nyanyunyua milioni mia hinya, yani kwamba kanyunyua milioni mia hinya. Kuna mwingine akasema kwamba natembea uchi hapa mpaka Kariakoo endapo hiyo nyumba inauzwa milioni 600. Kuna mwingine akasema kwamba nakunya mavi toka Sumbawanga mpaka Dar. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba endapo Hamisa Mobetto akiwa amenunua nyumba milioni 600 anakunya mavi kuanzia Sumbawanga mpaka Dar. Kuna mwingine akasema kwamba lies big lies. Unaona kwamba huo ni uongo mtupu. Mwingine akasema kwamba wacheni uongo bwana, nyumba ya sponsor hiyo. Je, gali anasema kwamba je, gari alilonunuliwa liko wapi? Unaona, anasema kwamba waache uongo bwana, mbona ni nyumba ya sponsor hiyo. Unajua sasa hivi hawa wadada wale wanaume ambao design wanaitwa madanga, au sio? Yeah, wale wanaume ambao wanakuwa nao wanasema kwamba wanaitwa masponsa, au sio? Sasa sijui anakuwa na sponsor nini, lakini wanaitwa masponsa. Kuna mwingine akasema kwamba tumezoea kudanganywa. Kuna mwingine akasema kwamba milioni 600 Insta raha sana, maana yake Insta ni uongo mtupu. Kuna mwingine akasema kwamba mbona nyumba yenyewe ya kizamani sana, sasa yeye mpya hajaziona. Kuna mwingine akasema kwamba nyumba gani hiyo ambayo inauzwa milioni 600? Kuna mwingine akasema kwamba nyumba ya vunja bei. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba mimi nina nyumba hapa Dar lakini ni kubwa kuliko hata hiyo, lakini sijaijenga kwa milioni 600, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwani vina muda basi tutasikia Kahama sijui hana kodi, sisi yetu macho. Unaona kwamba kwani vina muda sasa hivi tu tutasikia Kahama sijui hana kodi sijui nini nini. Kwa hiyo mambo ni mengi au lakini tusubirie tumsikie Hamisa Mobetto mwenyewe atasemaje, kwa sababu asivi kaposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, alafu akanyamaza, hajasema kwamba kapanga au kanunua. Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.